Ndio, na kuiboresha.
Kwa hiyo wanajifunza kutumia resources zinazowazunguka.
Ndio. Walifanya research vijana wetu wakasema
Anza sasa.
RDO.
Fanya kazi, hudumia, jitoe, acha alama, anza sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti Dr. Lilian, Mheshimiwa Kiteve, Mhasibu wetu wa taifa NACONGO, Mheshimiwa mjumbe wa NACONGO Mr. Shayo, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa bodi, Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi RDO David, afisa mtendaji wa kata na wafanyakazi wenzangu, tumsifu Yesu. Baadaye tumechagua ngazi ya taifa na ule uongozi, krimu ile inayoshikana mkono na rais, mawaziri, leo iko hapa, na ndio mara ya kwanza kabisa nafikiri kukutana na asasi hasa kwenye grassroots, nadhani ndio mara ya kwanza. Mimi nawashukuru sana, mmetupa heshima kubwa sana. Kwa hivyo tunaonja moyo mpya uliozaliwa ndani ya chombo hiki NACONGO kwamba kipo kwa ajili ya kusimamia haki, maendeleo kwa wale wanaostahili kupewa. Wako wanaolia machozi yao hayasikiki, lakini chombo hiki ndicho kitakachoweza kuwaibua hao waonekane machoni pa watu wengine. Yawezekana zamani hatukuwa na experience hiyo, chombo hiki kilikuwepo, lakini tuna miaka zaidi ya 12 hatujawahi tembelewa na mtu wa taifa kwa chombo hiki. Kwa kweli mimi nitoe shukurani za dhati kwa ujio wenu pamoja na umbali huu, maanake hapa tunapakana na Morogoro, lakini umefika, tukukaribishe sana. Baada ya neno hilo, sisi RDO tuko kwa jamii, tuko kwenye grassroots, tuko kwa walengwa, tuko kwa wale wanaolia, na ndio maana tunaongoza hii ya kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu maendeleo yoyote yanaanza na wewe mwenyewe. Tunaelimisha hilo kwamba lazima tufanye kazi, tusisubiri serikali iweze kutuletea maendeleo, ni sisi. Lakini tuna moto yetu kwamba lazima tuhudumie. Yuko mtu ambaye unaona anastahili kupewa, lakini hana chochote cha kukupa, au unatakiwa kujitoa muda wowote kwa ajili ya manufaa ya kwake bila kujihesabia wewe. Tunasema tunawasaidia, lakini falsafa yetu tunasema sio kufanya fanya tu, ni lazima uanze pale unapojua kuna mtoto ana hali mbaya, anahitaji msaada. Tunataka kuanza pale pale, sio tena kama serikali inachelewa, sisi na sisi tunanyamaza. Tunasema, tunasimama, tunaenda kufanya shughuli za kimaendeleo. Yawezekana ikawa barabara, yawezekana yakawa maji, yawezekana yakawa mashule. Tunasimama katika umoja wetu ili tupambane na changamoto, twende kwenye maendeleo. Lakini sio hilo tu, tunapenda kufanya kitu kwa ubora ili kiweze kufika kesho na kuacha alama kwa jamii ile ambayo unaihudumia. Kwa hiyo hilo liwe neno langu la kuanza, nisiwe mwongeaji sana, nimkaribishe mwenyekiti wetu wa bodi aweze kufanya utambulisho, na baada ya hapo tutarudi meza kuu. Karibu.
Hata huko vijijini.
Sisi tumejikita katika vijiji kwa upande, tunashughulika kama vitu vitatu: yatima, mambo ya ufundi pamoja na maji safi na salama. Na kwenye yatima tunahudumia vijiji vipatavyo 65 katika Kilolo pamoja na Mufindi, 34 wakiwepo Kilolo, 35 wakiwepo, 31 wakiwepo wilaya ya Kilolo. Lakini pia hata kwenye huduma za maji ambayo ni hitaji letu la pili, tunahudumia vijiji vipatavyo 19 ambavyo 19 vinapata huduma ya maji, lakini vijiji vingine 6 tunaendelea na ujenzi ambayo mgeni rasmi utapata nafasi ya kutembelea. Tukikamilisha hiyo, tutakuwa tumefikia vijiji 25. Tuna vyuo vya ufundi. Imetaja vyuo vyetu vya ufundi, ipo Igwanzi, ipo Ndwaulo pamoja na Kilolo. Lakini pia vipo vingine vidogo vidogo ambavyo vinajumuisha vikawa 5, vipo Malangali pamoja na Mapinga ambapo baadaye utaenda kutembelea. Tunaushirikiana na viongozi wa serikali, na ndio maana katika mkutano huu yupo hata mtendaji wa kata. Sisi watoto wanaomaliza vyuo vya ufundi, aidha wapo wengine wanaajiriwa hapa sehemu mbalimbali, lakini wapo wengine wanakimbilia mijini. R.D.O baada ya kuliona hilo, iliamua kuwashauri watoto wanaomaliza vyuo vya ufundi wasikimbilie vijijini, wabaki vijijini, lakini wakijiunga katika vikundi mbalimbali ili waweze kupata fursa hata za halmashauri. Kwa hatua hiyo tumefaidika na mikopo kama ipatavyo milioni 110. Vikundi viwili vimepata milioni 40 40, na kikundi kingine kimepata milioni 30. Yote imetolewa na halmashauri ya wilaya ya Mufindi. Hiyo imeanza kutupa moyo kwamba kumbe wakifanya kazi hiyo waweza kufaidika. Lakini pia tumefaidika na halmashauri yetu ya wilaya ya Mufindi, imetupata kazi kwa kutumia vijana wetu hawa ambao wamesoma ufundi na walimu wao kufundisha kutengeneza madawati, kutengeneza, kujenga majumba mbalimbali. Taarifa zote hizo zipo katika taarifa ambayo utaweza kukabidhiwa, kwa sababu muda hautoshi, utaweza kukabidhi usome pia tumetengeneza madawati mangapi. Lakini pia tunajenga majengo kwa watu wanaoishi mazingira magumu. Tumejenga majengo zaidi ya nyumba 201. Tunashirikiana na serikali katika mambo mbalimbali.
Na nimefarijika sana kwa jinsi ambavyo viongozi wa R.D.O, viongozi wa NACONGO wilaya walivyonipokea kuanzia jana usiku. Nimesema ziara yangu nataka iache alama. Nimewatembelea R.D.O kama mdau wa kwanza na wenzenu wote nitakaowatembelea, lakini speech yangu kama mwenyekiti wa NACONGO nitaitoa nitakapokuwa nimemaliza. Wakati utambulisho ukiendelea, nilipopokea tu hii document nilikwenda straight kutafuta changamoto ni nini, na pengine niseme kwa haraka sana, nimeziona changamoto ni zile zile za wanasekta ya NGO. Nina uzoefu wa zaidi ya miaka 30 kusimamia miradi hapa Tanzania. Nilikwenda straight kutafuta changamoto ni nini, na pengine niseme kwa haraka sana, nimeziona changamoto ni zile zile za wanasekta ya NGO. Nina uzoefu wa zaidi ya miaka 30 kusimamia miradi hapa Tanzania. Nashukuru Mungu, miradi ambayo nimeweza kusimamia kama mkurugenzi mkazi ni miradi ya watoto yatima, ni miradi ya vijana na miradi ya wasichana. Hiyo ndio miradi mikubwa ambayo nimesimamia hapa Tanzania. Nimeona kuna changamoto zimeandikwa hapa kama 5, lakini ninatambua kabisa unapokutana na kiongozi hasa wa kitaifa huwa wakati mwingine wanasema unachuja. Kuna yale madogo madogo unasema haya ya kwangu. Kuna yale mengine unasema haya ni yapeleke ya kitaifa. Nimeona tuna changamoto ya masuala ya kodi.
Fanya kazi, hudumia,